Naam, habari za asubuhi na nikukaribishe katika kurasa za mwisho za magazeti ya michezo, na leo hii utakuwa nami Captain Mike Malue kwa niaba ya Philip Cyprian, pamoja nami nitakuwa naye Jabir Juma, wote hapa tukiwa na warili wa magazeti tofauti tofauti. Nipo na Mwani Nyangasa, halikadhalika niko na Abu Mkeyenge pamoja na Bumbuli. Mambo vipi jamani? Salama kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Hali ya hewa naona kifurushi hakijaisha au kuna mtu alikija hapo katikati kidogo kama kiliumba hivi.
Kabisa kabisa. Tena sasa Mike, umezungumzia hali ya hewa. Kipindi hiki ni kibaya sana kwa upande wa magazeti.
Biashara inakuwa ni mbaya zaidi.
Ni mbaya, tunaitaga low season.
Kweli?
Yeah, ni kipindi kibaya sana. Hii ni low season.
Kwa hiyo kuna kuwa na excuse kule.
Kipindi cha mvua ina maana asubuhi watu wakiamka hawaendi kwenye meza za magazeti.
I see.
Na magazeti wale wazee wa kuaga maiti hawapati nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo
Ukisema kuaga maiti kidogo watazamaji wanaweza wasielewe.
Unajua kidogo mimi umeniacha hapa.
Hata wewe mwenyewe.
Kuna wale wasomaji ambao shughuli zao wanasimama kwenye meza wanasoma tu. Wale wanaitwa wazee wa kuaga maiti. Sasa
na wale wanafanya gazeti saa nyingine linunulike, yani mtu akaungaunga pale pale akanunua.
Akanunua.
Kwa sababu ile habari siku hizi naona mnabana sana, mmeanza muda mrefu kidogo.
Zamani walikuwa wana mtindo wa kubana, ukiacha wazi. Mtu anapewa anatoa shilingi ngapi? 200. 200 anasoma alafu anarudisha gazeti. Sasa inakuwa haina faida. Kwa hiyo makampuni yakastuka yakaanza kutia zile pin. Ili hauwezi tena kufungua. Kwa hiyo unaangalia ukurasa wa mbele na wa nyuma basi. Kwa hiyo wazee wa kuaga maiti tena. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwa magazeti na biashara huwa inakuwa chini.
Kipindi kama hiki. Katika kipindi kama hiki mnavyosema low season ambayo ni low sales vile vile inavyokuwa. Mnakuwa alternative mnajipangaje yani?
Sasa gazeti ni lazima liende mtaani mapema. Cha kwanza kwa sababu mvua unaiona inavyoanza, inaanza saa 12 kamili. Kwa hiyo ina maana kama hadi saa ngapi gazeti lako halijaonekana, watu kwa wale waliopita asubuhi wanaowahi makazini wakinunua, ikifika saa 3 ndio basi tena umekula.
Basi hiyo ni muktasari tu ambao tunapewa hapa na Mwani Nyangasa, na kusi tuendelee kuwa nasi hapa. Kubwa ambalo tutakuwa tukijadili kwa asubuhi ya leo, yale yaliyojiri katika vichwa vya habari kwenye magazeti mbalimbali na hasa yale yaliyoshika hatamu. Kuna ishu ya Makambo tutaangalia humu, kuna ishu ya Boko, kuna ishu ya Summer Goal, lakini pia kuna nini?
Fainali ya FA Cup. Nafikiri watazamaji wa Azam TV na wapenzi wa Azam TV wanakumbuka kwamba mwaka huu Azam TV iliweza kutuletea michuano ya FA Cup kuanzia mwezi Januari ilivyoingia kwenye raundi ya 4 ya FA Cup, na hatimaye leo ni fainali Kilele chake fainali leo saa 1 kamili katika uwanja wa Wembley pale England, kati ya Manchester City na Watford.
au kilele chake. Bonge moja la mechi.
Bonge la mechi wasikose.
Man City anaweza akachukua tena hii?
Kwa sababu itakuwa wanasema ni rekodi itakuwa rekodi baada ya Ferguson, Manchester United kipindi cha Ferguson. Kwa hiyo nayo itakuwa decade wanasema. Sijui, nafikiri sio zaidi ya miaka 10. Ilikuwa 99 Yes, Ilikuwa 99, 98 99, msimu wa 98 99.
99.
Kwa hiyo akichukua maana yake atakuwa kaweka rekodi mbili. Kwa sababu wanasema kutetea ubingwa mara mwisho kwa 2008, yani mtu katetea ubingwa EPL.
Katika ubingwa EPL.
Kwa hiyo na hii akichukua maana yake ataweka hiyo rekodi.
Basi Mambo ndio yatakuwa hivyo.
kwa hiyo ni mechi nzuri kwa kweli.
Na tuanze na kuangalia kile ambacho kimejiri kwenye vichwa vya magazeti.
Magazeti mengi kiukweli sijui leo kina Abdul Mkengo wanataka kunieleza nini au labda kama wakina Bumbuli watanieleza kuna kitu wamepanga, lakini magazeti ukiangalia gazeti ambalo leo limechukua habari nyingi ya mimi habari yangu ambayo nilitarajia leo niione hata ile picha ya washabiki wa Genk wakimwimbia lakini yani gazeti ambalo unaliona leo ambalo limechukua nafasi kubwa tu ya kumzungumzia Samatta ni Citizen, ambayo imeweka hadi picha ya front page ya Samatta.
Samatta, Wengine hawajagusa huko.
Sasa sijui ndio ile kama anavyosema Mwani, muona bora endelee na habari zao za Simba na mambo ya Makambo.
Hapana, sisi tumeweka iko front, angalia juu hapo kwenye nani Samatta, angalia juu kabisa. Gazeti la Bingwa ipo hiyo story la leo.
Bingwa la leo Jumamosi, hili ilikuwa la si hapa la leo, si ndio hili?
Huoni juu hapo?
Sasa kidogo tu jamani.
Ni kiduchu.
Kiduchu sana.
Iko front.
Naona mambo mengi yamekuwa hapa.
Yaani unaitafuta story yani.
Au Makambo ndio
Makambo kafunika jiji jamani.
Captain wa national team.
Story ndogo. Yani nzuri imekaa mbele.
Ni ndogo. Lakini hiyo hiyo ndogo ikiwa mbaya kwako imekaa pale mbele utaiona kama
Utaiona kama yani utaomba itolewe.
Utaamini kwamba gazeti zima linakuzungumzia wewe,
Yani story yoyote.
Lakini
kumbe wameandika kidogo.
Makambo na Samatta nani ana jina kubwa?
Samatta ana jina kubwa.
Sasa alafu kwanza ametoa ubingwa wa ligi
Lakini subiri nikwambie.
Kwa miaka baada ya miaka mingapi?
Baada ya miaka 10. Si ndio? Alafu ana magoli, ndo mfungaji bora. Kwa nini amkumpa ile mileage anayotaka anopaswa?
Kwanza nafikiri kwa wiki nzima hii.
Na bado amewaokoa yeye mechi ya mwisho, yeye ndo kairescue team.
Kumbuka Samatta tumemwongelea. Ngoja nikwambie Mike. Wiki nzima Samatta tumemwongelea. Baada ya ile mechi gani ambayo akapewa zawadi ya kiatu cha dhahabu. Ni wiki tumezungumza yote Samatta.
Lakini ilikuwa bado hajachukua ubingwa.
Yes, lakini kwanza ile ya kiatu bora, kiatu cha dhahabu. Wewe ambaye ulikuwa unasema amechukua kiatu cha dhahabu, lakini wiki nzima hii magazeti yamemkava Samatta. Na hilo swala la ubingwa limekuja na tumeandika kweli. Ingekuwa hatujagusa kabisa. Hapo tulikuwa tuna haki ya kulaumiana. Lakini kibongobongo unaachaje story ya Makambo labda? Hebu
Kwa nini sasa tusinge Abdul, kwa nini hiyo story ya Makambo hiyo mngeifanya kama ndio story ka Samatta?
Kwa sababu sakata la Makambo ndo kama mwezi umeandama tunataka kuanza kufunga kesho. Lakini hii ya Samatta unajua ndio imeisha yani. Na mechi uzuri imechezwa juzi Jumatano, Alhamisi ilikuwa, Alhamisi nafikiri ile saa 3 ambayo ilikuwa 1-1. Lakini sasa hii ya Samatta ilikuwa kwamba kidogo ipewe. Hii ya nani ya Makambo ndio tunasema unajua ule mkungu wa ndizi unaga unafumba kwanza, unatoka afu anafumba alafu baadaye zinatoka zile ndizi.
Unajua Jabiri, kuna kwenye sisi tuliosoma mass communication kuna kitu kinaitwa dominant paradigm. Kwa hiyo kwa Tanzania unapozungumzia magazeti ya michezo na au swala la soka kuna dominant paradigms zake ambazo ni Yanga, Simba. Na hizi chochote kinachofanyika kule ndio kina dominate eneo kubwa. Samatta yuko ni wa kwetu, tunasema ni wa kwetu. Lakini ile katika ile nani tunasema kijiografia ile ligi iko mbali sana. Lakini tunamkava Samatta peke yake na vitu vyake vichache alivyovifanya kule ni vya msingi sana. Kwa hiyo wangapi watataka kusoma gazeti limeandika story kubwa sana ya Samatta hapa? Kama ile ya kuchukua tuzo ya Afrika ilikaa front page magazeti karibu yote. Lakini yeye amechukua ubingwa kule ni mbali. Umeelewa? Kwa hiyo hata akipewa mileage kidogo hapa juu inasaidia. Lakini Makambo unaiachaje story kuwa lead story? Kwa sababu ukiangalia wale wanunuzi wa magazeti wote wako kwenye maeneo ya Yanga na Simba. Halafu ndio issue ambayo unaweza kusema imefunika mpaka ukaguzi wa CAG, kwa ofisi yake imekaguliwa, imefunika mpaka ukaguzi sijui what they don't talk about eti ofisi ya CAG imekaguliwa akasema speaker, wanazungumzia kwa nini Makambo kaenda, kwa nini kaenda na Mwinyi Zahera, sijui ni wa Motema Pembe, yani unajua talk of the town.
Moyo mweupe, Motema Pembe, moyo mweupe.
Kingine sana umetumia neno gumu sana, watu labda wanaweza wasielewe. Asadi hiyo news nini umesema?
Hiyo paradigm.
Paradigm ametumia Kiingereza kigumu. Kwa sisi ambao tupo ma newsroom huku na bado tupo na watu tunatumia neno linaloitwa news values. Katika news values ukiangalia kuna kitu kinaitwa prominence, kuna proximity, afu kuna nearness. Sasa the way tunavyozungumza jambo la Makambo kwamba kwa nini menani, tumeangalia pia nearness. Makambo bado yuko hot kwenye ligi ya Tanzania. Njoo kwenye Simba na Yanga wanapishana pointi ngapi?
Pointi 85 kwa
82. Kwa Kwa 83.
82. Yaani umeona hapo kwamba Kwa 83.
83.
Kwa ni vitu ambavyo yani Samatta kweli Samatta wetu. Lakini ligi niko Belgium. Makambo ameondoka jana tu, kafika kule Kasaidi tumeletewa picha. Ndugu yangu. Hawa watu wetu wa Simba na Yanga ungeweka hiyo ya Samatta afu mwingine kaweka ya Makambo, return kwako kama 50%.
Unajua wakati mwingine sawa tunahabarisha watu, lakini pia wakati mwingine tunatengeneza ugali.
Yes.
Hivi ni vitu vitu tofauti.
Sawa.
Kuna kuhabarisha watu na kutengeneza ugali. Kwa hiyo tuna, lakini pia mi sioni kama Samatta anafinywa. Samatta na watu tunatengeneza sana stori zake, makala zake, na hata katika YouTube channel zetu tunaweka hata hizo video zake anavyofunga. Na hata juzi alivyokuwa wamekuwa mabingwa, yeye mwenyewe alikuwa anaimba na wachezaji wenzie, watu wamechukua ile video wamepandisha kwenye akaunti zao. Kwa hiyo mimi naona watu wanafanya kazi kubwa sana kwa Samatta.
Kwa sababu mimi binafsi sikuwahi kwa mpenzi wa ligi ya Belgium.
Belgium.
Lakini kupitia Samatta nimekuwa nikifuatilia hata ligi ya Ubelgiji. Lakini tunakuja kumezwa na pale pale kwamba kuna kuhabarisha watu na pia kuna kutengeneza ugali.
Ukijaribu hata kuangalia magazeti mengine, tuachane basi, tumake tutoke kwa Samatta.
Kwa hiyo sasa tunaanza magazeti rasmi kwa sababu magazeti yote leo
Tuachane na habari ya Samatta.
Kwani mara kwanza tulipoanza ilikuwa rasmi?
Ilikuwa tunaanza na bingwa ambalo ndio huyo la nani anakuambia Nianes, tunaanza na Nianes, Mrs. Nianes huyo. Kwamba Msola amkalia kooni Zahera.
Hizo ndo habari ambazo watu wanataka wasome sasa.
Sakata la Makambo.
Yaani umeona hiyo habari? Kama hiyo umeshika hapo Msola mkalia kooni, Papa Mwinyi
Kooni.
Kwa hiyo
Zahera. Champion mlisi wa Makambo, mlisi wa Makambo, mlisi wa Makambo Yanga huyu hapa.
Hii hapa, hii hapa.
Kwa hiyo unakuta ndio watu wanataka wasome. Kwa Makambo ameshaenda. Huyo mlisi wake ndo nani? Watu nakuletea mlisi wa Makambo huyu hapa.
hii gazeti niloshika mimi sioni hata sura ya Makambo. Huku unasema Aussems kuukaribia ubingwa.
Haya, hii hapa nyingine tena linasema
Ndayiragije aamua kumfunda kocha Zahera.
Au sawa sawa.
hii hapa nyingine wanasema hapa Mziba mayai wafunguka Makambo kuuzwa Guinea.
Kutokana na nature ya gazeti.
Ina maana viongozi walikuwa hawajui.
Hebu waandishi
Viongozi walichokuwa wanakijua ni kwamba
Hawa hawajapata chao.
Ngoja tuanze na mtu ambaye aliandika kwamba Msola amkalia kooni.
Nani? Amkalia kooni.
Hebu tuelezee mwana.
ukimsikiliza Msola anasema taarifa waliokuwa nayo ni Makambo kwenda kufanya vipimo na ikiwezekana majaribio, alafu ndo warudi wafanye mazungumzo kuhusu mauzo yake.
Kwa mazungumzo.
Lakini kilichowashtua ina maana hawakuwa na taarifa kama anaenda kuuzwa. Kwa hiyo Mwinyi Zahera aliondoka hapa ameaga kwamba wanaenda kufanya mazungumzo na vipimo, then kule kule ukakuta Makambo amesaini. Kwa hiyo ndio maana Msola anasema kwamba tunamsubiri arudi kocha ambaye alitarajiwa kurudi jana ili aweze kuwaeleza Aweze kuwaeleza sasa ni kitu gani kilitokea kule.
Ili hapa kama gazeti lako linavyosema.
Mkataba wake ukoje?
Mkataba wake hadi mwakani mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Mwakani mwezi wa 6, na tayari Msola amesema huyu jamaa ana ofa mbalimbali, sio tu hiyo moja, kuna ofa nyingi na nyingine ofa kubwa. Ameuzwa kwa milioni 230. Sasa kuna mtu labda kama alitaka kumnunua kwa milioni 300. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Kwa hiyo ameuzwa, kwa hiyo ina maana hiyo hela tayari viongozi wameshaipokea.
Sina sasa hakika kama hiyo hela tayari imefika kwenye akaunti ya Yanga.
Wewe Msola ulivyoongea naye anasemaje?
Msola alichozungumza ni kwamba wanamsubiri kocha.
Maana akakutajia mpaka na bei.
Hiyo bei ni tumepata kutoka kwenye nani?
Hiyo bei ipo tu.
Ipo. Tumepata kutoka vyanzo huko, kutoka Horoya kwenye
Kwenye mtandao.
Lakini wamesema yani wao ukiwauliza wanasemaje?
mitandao.
Yani wamekubali kwamba wamepokea hela hawajapokea? Maana ukisha saini ina maana kwenye account
Inaonekana kwa jinsi ilivyo kama hawajapokea.
Au hela anakuja nazo keshi za hela.
zimeshasomeka.
Unajua ngoja, kwani kiutaratibu tuseme. Mimi sioni kama kuna shida sana Makambo kupiga hizo picha amevaa jezi amesign. Sioni kama kuna shida. Na alicho sign pale, is it real contract au pre-contract, kwamba bana umekuja sasa, hebu sisi ofa yetu ni hii milioni 230, basi tuna sign agreement, pre-agreement, nenda mkishakubaliana na Yanga tunakuja tuna sign, tuna seal the deal.
Au makubaliano
Vaa jezi tuonyeshe watu wetu kwamba tumeanza shughuli ya usajili. Hizi ni propaganda ambazo timu kubwa kubwa zinatumia. Wangapi Yanga wameshasainishwa alafu na walisha saini kabisa alafu hawamo kwenye timu.
Kwa hiyo manake mtu muhimu sasa hivi
Kwa hiyo mimi naamini tusubiri kama alivyosema mwenyekiti wa Yanga kwamba tumsubiri Zahera arudi aje aeleze 1 2 3.
Yeah. Arudi.
Unajua hizi zinazoendelea huku ni story sasa. Unajua kwa sababu Yanga wameonekana kama wamemuuza wamepata hela. Story zikaibuka yule ni mchezaji wa Motema Pembe. Waandishi yani katika hali ya kawaida tulitakiwa kwenda ndani zaidi kabla ya kukurupukia kwamba ni Motema Pembe au ni nini na nini na nini. Umeelewa? Kwenye mitandao ilitembea sana mpaka kwenye baadhi ya magazeti ya jana kwamba ni mtu wa Motema Pembe. Kabla ya kote huko, kazi ya msingi iliyokuwa inatakiwa kuwepo pale ni kwamba je, alio saini ni mkataba au makubaliano tu.
au makubaliano.
MOU, Memorandum of Understanding, kwamba tumeelewana sisi tutakulipa kiasi hiki sign, utakapokuja sasa tuta
Kulikuwa na umuhimu wa kuandika habari kwa wakati huu
sana.
au Yanga ile statement yao kuitoa kwa wakati huu bila kusubiri Mchezaji arudi.
Kwani Zahera sasa anarudi na Makambo mlivyofuatilia?
Kilichotokea ni kwamba
Zahera anarudi na Makambo au kamwacha Makambo?
Hawezi kumwacha kwa sababu huku ligi inaendelea. Anamwachaje? Huku ligi inaendelea. Yaani hii system ni kama system ya Ulaya, amekwenda, amefanya vipimo, anarudi, anakuja
Anarudi lini Zahera mlivyoambiwa na viongozi wa Yanga?
Jana alikuwa arudi jana jioni.
Alikuwa arudi jana jioni.
Mimi nafikiri kilichotokea ni kwamba ambacho kimeleta sintofahamu kubwa ni kwamba waandishi tulishindwa kunusa safari ya Zahera na Makambo kwenda Guinea. Tulishindwa kuinusa. Kama tungeinusa mapema na ikaandikwa kwamba Makambo anakwenda kufanya majaribio Oroya na nini na nini, hiyo isingeleta shida. Kwa hiyo tumekuja kukurupuka, yani kushtuka tayari. Tumekuja ni kama kukurupuka kwamba tumeona tayari picha ziko pale. Yaani ndio limetushtua hiyo.
Picha zimetoka wapi?
Ile safari zimetoka Guinea.
Picha zimetoka huko Guinea.
Kwenye mitandao yao.
Lakini mimi labda niseme kuna vitu viwili ambavyo naviona katika sakata hili.
Kama nyewe waandishi.
Mimi binafsi. Sawa, sisi waandishi, lakini mimi binafsi. Kwanza naona kuna tatizo katika uongozi wa Yanga kwamba hatuwezi kwenda moja kwa moja labda kwa Frederick Mwakalebela ambaye ndo mtendaji mkuu wa shughuli za no ni makamu na mwenyekiti wake Mshindo Msolla, kwamba siwezi labda kuwa face wao moja kwa moja, lakini nadhani kuna tatizo kwa sababu haiwezekani mchezaji na kocha wao waondoke bila wao kuwa na taarifa. Hilo la kwanza. Alafu la pili, nilimsikia jana Msolla anasema kwamba mchezaji ameenda kwenye medical, kwa sababu tunaona hata kwa wenzetu medical ni hatua ya mwisho kabisa.
Baada ya kila kitu tukuzungumza.
Mtu akishatoka kwenye medical ndio mnakaa mezani kujisemea Zahera anasema mnasinya.
Lakini vitu vyote hivyo havijaandikwa.
Proposition.
Yeah. Lakini unakuta hilo kwa upande wa uongozi. Na kingine kinachonipa hata mashaka kwenye uongozi ni maelezo ya mwenyewe nani Mshindo Msolla anavyosema ni kama hajui umchezo mzima upoje. Hilo la kwanza kwa upande wa uongozi. Lakini tukija kwa Zahera, mimi nadhani Yanga ndio amemtengeneza Zahera kwa hivi alivyo leo.
Yes.
Sasa wewe mwandishi, umetumiaje kalamu yako kuandika deep kwenye hilo?
No, mimi kabla kuandika lazima nitafute data kwenye vyanzo vyangu mbalimbali ili nikija kuweka mzigo mezani kila mtu ajue yes, hapa kimeandikwa kitu hiki.
Mimi nafikiri kuna jambo moja.
Mimi nafikiri anavyosema Sani kwamba iko sahihi kwamba waandishi kidogo kuna hivi vitu walikosa hapa.
Kwenye kipindi kilichopita cha Sports Sehemu kidogo wamelidadavua hili kwa uzuri kabisa. Labda na mimi nijazie hapo kwamba shida iliyokuwepo, Yanga ndio wameingia wana wiki ya pili ya viongozi. Kama ni mazungumzo ya timu ofa kuja na nini na nini pale kwenye secretariat iliyokuwepo pale. Sawa, ile iliyokuwa secretariat kabla ya uongozi huu wa kuchaguliwa, wale watakuwa wanajua kila kitu. Na kwa sababu kwa kipindi kirefu Mwinyi Zahera amefanya kazi nyingi ambazo zinahusiana na secretariat, analipa mishahara, anaanzisha kampeni, anafanya nini, anafanya nini.
ndio hiyo
Kwa uongozi kwa kuwa hapana bwana, msemaji Dismas.
No,
yaani mimi nakumbuka ngoja hapo Yes, kameza na ndicho nilichotaka
Zahera ujue kameza Dismas.
kusema.
Lakini kusema vipi Yanga ilimtengeneza Zahera kwa hivi alivyo leo.
Kuna siku nakumbuka Ezekiel Tendo, wewe unamfahamu vizuri. Aliandika Zahera mambo mengine waachie viongozi.
Lakini kitu cha msingi
tunarudi hapa kwenye hili swala.
Mourinho alikuwa Mourinho anazungumzaga yeye na makocha wengine wanazungumza yeye, hata Alex Ferguson alikuwa anazungumza yeye.
Ilivyo wenzetu Mourinho sio kocha au Ferguson sio kocha, wale ni mameneja.
Yeah.
Ina maana swala lolote lile linalohusu klabu ni yeye anayetoka mbele kwenda kuzungumza, tofauti na coach sisi. Yaani coach sisi tunajua mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, sijui afisa habari Dismas Teni, sijui la nani anayemsaidia Dismas Teni Godlisten Anderson Charito. Kwa hiyo kuna mtiririko, likitokea swala fulani tutamfuata. Lakini angalia wenzetu hadi swala mchezaji akiumia ni meneja anayezungumza, bwana, kesho tunaenda kwenye mechi hatutakuwa na Ronaldo, labda Massimiliano Allegri kocha Juve, hatutakuwa na Ronaldo kwa sababu kuna alipata tatizo hili tatizo hili. Lakini leo hii kwa mfano kama Yanga akiumia mchezaji ni ngumu kumfuata kocha moja kwa moja, utamfuata pale Edward Bavu, Ambaye ni dokta wa Yanga, hata upande wa Simba utamfuata Asini Gembe. Kwa hiyo unakuta tumetengenezwa katika staili hiyo. Anapotokea mtu sasa akazungumza taarifa za mwenyekiti, akazungumza taarifa za makamu mwenyekiti, akazungumza taarifa za ofisa habari, ni changamoto.
Turudi na kwenye kile kilichoandikwa. Tuangalie gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti hawana hiyo habari.
Wanayo, lakini iko chini kidogo hapa.
Chini sana.
Imeandikwa usajili wa Makambo bado utata.
Kwenye Champions ambayo ndo nani wameipa sehemu kubwa sana.
Wao kwenye Champion wamesema mrithi.
Wamemleta mtu mpya.
Yaani kwamba tayari Yanga washasahau mambo ya Makambo.
Yani ndo yani kwamba yani wameipa sehemu kubwa sana. Kwamba tayari wameshapata mrithi. Wana maana gani?
Huo ni uandishi wa kujiongeza tunasema. Mfano bingwa ukiangalia sisi tulimfuata Msola, tulitaka kupata kauli ya viongozi kuhusiana na hili swala. Lakini wao Champion wameona kwamba tuangalie sasa, wakaangalia kati ya wachezaji waliopo mrithi wa Makambo ni nani, au kama kuna mtu anaweza akatoka nje wanamfikiria kwamba alishatajwa kuja Yanga anaweza kumrithi Makambo.
Nani anaweza kuja kuchukua nafasi?
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni uandishi wa kila mtu
Kwa lugha nyingine unasema hao wamefunga mjadala.
Wakina nani?
Champion.
Mjadala bado hujafungwa.
Tayari kwamba kuna mrithi, yani kwamba issue ya Makambo kuondoka tayari kashaondoka.
Asipokuja.
Story ya Makambo haiwezi kuwa ya wiki moja ama siku kadhaa.
Kashasajili ndo ameshaondoka tayari.
Ngoja nikwambie, Yanga wakitokea wakisema kwamba hawatambui wa usajili.
Kuna gazeti hili gazeti lakini la nani? Hili gazeti la Champion hapa juu limeandika A to Z Makambo alivyosaini Horoya. Kamati ya mweka mtukati Zahera. Ningesoma kidogo A to Z yake tuone inavyosema.
Unaweza ndo yale yale nasema afu ndo yakaa humo humo.
Ndio nasema inaweza kaa biashara ishamalizika.
Haiwezi kumalizika kwa sababu Yanga tunawajua kama wakisema kwamba hawatambui ile usajili utafanya nini? Si story nyingine hiyo. Kwa mjadala hauwezi kufungwa. Mjadala huu ni mpana Mike.
Aya. Tuachane na habari ya Makambo.
Hapana, kuna kitu anasoma.
Nataka A to Z pamoja na iangalia bado.
kuisoma ile
Imeandikwa ukurasa wa ngapi? Angalia hapo hapo juu imeandikwa.
Juu hajasema ukurasa.
Itakuwa ni shughuli nyingine.
Mliso Makambo ni
Lakini kila
hii hapa nimeipata. Iko ukurasa wa 8. Striker wa Yanga Mkongomani Heritier Makambo jana alfajiri alirejea nchini akitokea Guinea. Kwa hiyo kumbe amerudi. Makambo amerudi alipokwenda kusaini mkataba wa miaka 3 kuichezea Horoya AS. Taarifa zilianza kuzagaa juzi Alhamisi jioni kwa baadhi ya picha zikimuonyesha Makambo akisaini na nyingine akitambulishwa na viongozi wa Horoya huku akiwa amevalia jezi ya rangi nyekundu na nyeupe. Mara baada ya picha hiyo kuzagaa, mwenyekiti alithibitisha kuondoka kwa Makambo nchini akiongozana na kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera. Champion Jumamosi inakupa safari A to Z, safari ya nani?
Hapo hapo amerudi na umemweka kitimoto.
Nafikiri ndo yale aliyosema, ndo yale aliyozungumza mwenyekiti wa Yanga. Unajua hiyo story ina probability. That's why haijaenda straight. Unajua kitaaluma kama fact zinaanza juu, porojo zinakuja chini. Unaelewa? Yaani ule ukweli na mambo yote yalivyo unayaweka juu. Alafu mengine yanakuja chini. Tunaandika kwa mfumo ule wa pyramid style. Sasa hapo hakuna fact. Ndio maana unaona wanaanza kuzungukia alisajili kwa sababu alichokisema mwenyekiti wa Yanga, walimtuma Zahera aende na mchezaji kufanya mazungumzo na vipimo. Halafu imeonekana amesaini. Alichosaini ni mkataba au ni nini?
Ameuliza tu swali yani.
Unasema?
Yani Zahera ni wakala wa mchezaji?
Inawezekana ikawa Zahera ni wakala
au ni
na sio dhambi kocha kuwa nakumbuka hata Micho.
wakala wa mchezaji kama Yeah.
Micho ni wakala wa hata makocha wenzake. Yeye ndio wakala wao.
Lakini hamna majibu. Yaani kati yenu wote hamna majibu ya kusema kwamba
kwanza mimi nimependa hiyo story ya Champion.
Kama Zahera amekwenda kama nani? Kama mwalimu.
Na hatujui kama ni wakala wake, lakini ni yeye alihusika.
Lakini mmeshindwa kulifanya hilo zoezi. Yaani nyinyi
zoezi rahisi.
Zoezi rahisi.
Zoezi rahisi. Mwenyekiti alishasema kama uongozi wa Yanga wao unajua wangeweza kumtuma katibu. Sawa?
Au mtu mwingine yoyote kwenye secretariat.
Yes.
Sawa? Lakini wakajiridhisha kwamba jamani, sisi wote wapya, hii ngoma ilikuwa imeanza kwa sababu kocha amekuwa kwenye mazungumzo muda mrefu. Hebu mwacheni kocha aende kwa sababu anaifanyia pia mambo mengine mengi klabu. Ni swala la kuaminiana tu.
Sasa umeona hiyo changamoto.
Ni swala lingine la kuaminiana tu.
Na mimi niseme kwamba kama ikitokea kweli ndo nani Makambo ndo ameondoka Yanga.
kwani Zahera anapatikana kwenye simu?
Mimi nadhani mtu wa pili anaweza kuwa huyo Zahera.
Kuondoka.
Yeah. Kwa sababu kwanza ni kama hakuna uaminifu. Yeye mchezaji ni mali ya klabu, sio mchezaji wa Zahera au ni mchezaji mali ya nani. Mchezaji ni mali ya klabu. Ina maana vitu vyote vinamhusu mchezaji. Taarifa zake ziko kwenye ofisi. Bwana tunamtaka Mwani. Mwani muone Jabili. Jabili anatoa utaratibu, muone Michael Malue, Michael Malue muone. Kwa hiyo kuna mlolongo ambao bwana mwisho wa siku tunafika kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna ofa imekuja mezani.
Hamjajibu swali langu kwamba amempeleka kama mwalimu wa timu au amempeleka
Ngoja nikupe siri moja. Ngoja nimjibu Malue.
Nyinyi kama waandishi hamjalifanyia kazi.
Ngoja nikwambie, kofia iliyomleta Zahera nchini ni ya ukocha. Lakini alihusika na ndio tunasimamia hapo.
Lakini hamjafanya utafiti huo.
Hapana, hatuwezi kufanya utafiti sababu kwanza amekuja kwa kofia gani? Ya ukocha.
Sasa ndio mkamuuliza, mlimpa mamlaka ya kumpeleka kama nani?
Ngoja sasa tulia kwanza. Alipokuja akaleta wachezaji wawili. Hatuna shida na yeye kuleta wachezaji kwa sababu hata akina Patrick nani Aussems wameleta wachezaji.
Aussems.
Hata yule nani aliyekuwa Singida United Azam akaondoka alikuwa analeta wachezaji.
Ansi.
Kwa hiyo ina maana kwamba hatuwezi tukakurupuka tukasema kwamba huyu ni wakala bila yeye kutuambia. Tutapata wapi hizo taarifa? Unataka tuandike fake news? Sisi hatuandiki probability. Tunaandika facts. Hatuandiki vitu vya kutunga. Kwa hiyo ina maana kwamba angekuja na kofia labda mbili ya kocha na wakala, ungetulaumu.
Mimi nafikiri kama anavyosema ambacho kakuulizeni Michael.
Swali la nani
Mimi nafikiri kwenye swala la Makambo bado waandishi hamjaenda deep kama anavyosema Hassan.
Na huwezi kwenda deep kwa siku mbili. Tuache, tupeni nafasi ndio mtulaumu.
Yaani
Pia mnapenda kuandikiwa news zisizoiva.
Kilichopo hapo ni watu kama wakuhisi.
Iko hivi.
Mtu akipata kidogo
Kwa hiyo hapa sasa hivi Yaani sasa hii ni tamthilia sasa imeanza.
tupeni nafasi tufanye kazi.
Yaani tamthilia.
Tunasubiri ya
Ila kwa kurespondi swali lako ili watazamaji wasije kaona bana pale waandishi wamegaragazwa na mtangazaji.
Akubalini basi.
Hatuwezi kukubali.
Kujibu swali lako ni kwamba Mwenyekiti wa Yanga amezungumza, wamemtuma mwalimu aende na mchezaji.
Kusadikika.
Hakusema tumemtuma wakala wake. Tumemtuma mwalimu kwa maana kwamba wamemtuma kocha wao aende na mchezaji wake.
Mimi
Sasa wewe utakuja kuandika ni wakala.
Yaani mimi nilitegemea nyinyi, mimi nilitegemea sasa nyinyi mtaenda deep zaidi. Kwa sababu si ndo kazi ya uandishi. Ukishapewa si unaenda deep kwamba kwa nini? Yaani unafikiria nje ya box. Kwa nini kocha? Kwa nini asiwe mjumbe wa kamati ya utendaji? Kuna mazoezi, kuna mechi zinazokuja mbele. Je, mwalimu hapa alimleta? Mwalimu anahusika vipi hapa? Kuna kitu gani? Yaani unaingia, inawezekana mnajua lakini ndo tamthilia imeanza.
Na Michael anachosema ilikuwa ni kitu kizuri hata kwenye hizi siku mbili ambapo mnakubali kwamba sijui tamthilia ndio imeanza, kwa hiyo bado mna kazi ya kufanya, lakini lazima mngetuanza kutukumbusha wasomaji kwamba hata huyu Makambo na Kindoki kuja Yanga aliwaleta Makambo nani Zahera, alienda kuwafuata wapi? Kongo. Kwa hiyo ilitakiwa hapo mwanze kwanza kutuelezea hiyo.
Jabiri,
Mtu ndio unakuja pale kusema Michael, asije kuwa wakala.
Kocha kumfuata mchezaji kwenda kumsajili, kumleta sio issue. Kwa mfano yeye amesema jamani, mimi kuna striker na waona Kongo au kuna striker namuona Kongo ni mzuri, ngoja nimfuate au ngoja nimuite. Kocha ndo kamuona. Kwa maana tukisema anataka kumsajili kipa wa Bandari, yeye ndo wakala wake. Si muda mrefu anasema
Ngoja nikuongezee hapo.
Mchezaji
Ngoja nikuongezee hapo. Patrick Aussems wakati anamleta Zana Coulibaly, tuliambiwa yeye ni anamsimamia yule mchezaji na tuliandika. Sasa sisi hatuwezi kuandika kitu ambacho hatujaambiwa.
Kwa hiyo manake mnaisubiri press conference ya Yanga.
Sasa Zahera kipindi hiki atakapo amesha kuja. Sasa baada hapa ndo
tusubiri leo kesho zitatoka tu information.
Lawama zenu zimewahi mno.
Tamthilia imeanza. Sasa tusubiri kesho au Jumatatu tunamkaje, si ndio? Nini kingine?
Kingine naona gazeti la Mwanaspoti tu, gazeti la Championi na Bingwa, naona wame kidogo usajili wa Boko Simba.
Nafikiri alivyokuwa anasema Abdul Mkenge wiki iliyopita, nafikiri labda ndo maneno yake yameanza kuthibitika kwamba habari zilizozagaa kwamba Boko ameongeza mkataba Simba.
Yeah.
Na habari zilizopo ni kwamba hajaongeza mkataba mpaka sasa hivi. Za uhakika.
Za uhakika.
Kwa hawa habari wametoa wapi?
Hawa habari wametoa wapi?
Unajua speculation ndio hizo.
au ndio ile tumeshaanza
Kwamba hizo zinasema kwamba Boko ameongeza mkataba.
tetesi
Na tetesi zinaweza zikaja kwa mfumo wa namna mbili. Tetesi kama tetesi za kweli, lakini tetesi ambazo sasa ni genuine tunasema za halali zile. Lakini kuna tetesi zinakuja kwa mfumo wa propaganda. Sijui kama unanielewa. Inawezekana hizo tetesi zilizokuja hizi nyingi za Tanzania zinazoibuka ibuka hizi za wachezaji wakubwa kama kina Boko na nini zinakuwa propaganda, especially kwa kipindi hiki ambacho Simba anafukuzia pointi 4 apate ubingwa, kwa hiyo kutuliza mashabiki. Maana kwa hiyo hiyo inawezekana imeanzia ndani ya Simba. Jamani, huyu jamaa tunajua kabisa, yani Simba wenyewe wanajua ukweli kwamba bado. Lakini hem tutafute gazeti Giant tuwape tango pori. Kwa hiyo natafuta gazeti Giant kama Mwanaspoti, mnapewa story kwamba jamani amesaini miaka miwili au usajili wake hivi. Lakini ukisoma hiyo story usajili hatari, maana yake inawezekana kabisa hiyo headline iko 50-50. Yawezekana hatari yake kwamba bado hajasajili.
Subiri kwanza.
Au
tunaweza tukawa tuna hukumu. Hebu tusomee kama paragraph 3 hivi ama 4 kwa sababu wameandika tu usajili wa Boko hatari.
Mbili Mbili tu, hebu tusome mbili tu.
Haijasema Boko amesaini au vipi.
Usajili wa Boko hatari. Striker John Bocco ameanza kutikisa mapema kwenye usajili baada ya awali kuwepo na taarifa za vigogo Azam kumtengea fuba la maana ili umrejeshe kikosini. Lakini ghafla jana Ijumaa zikaibuka taarifa nyingine zikidai kuwa Simba kuwa na uza huyo wa Simba amesaini mkataba mpya miaka miwili Msimbazi wenye thamani ya shilingi milioni 80.
Natosha.
Umeona kilichopo hapo? Umeona kilichopo kwenye story? Ndio hicho kwamba ni hiyo kwamba nani? Sasa hawa Azam
sasa inawezekana kuna fact sasa ziko ndani.
Yeah.
Ila maana sasa mtu atatafuta kwa wakati wake kuna fact Kwamba hizo zimeibukia wapi?
atalisoma.
Ina maana ziko fact.
Za kusaini miaka miwili tunajua zimeibukia wapi.
Ukiona moshi unafuka basi ujue
kuna moto hapo.
Na kipindi kama hiki huwezi kuiacha habari yoyote ile
ya usajili. Yeah.
Especially inayomhusu mtu kama Boko nahodha.
Yeah.
Kama Makambo, yani ya Makambo lazima itikise. Unajua Yanga haijauza mchezaji siku nyingi.
Ana matatizo sana.
Ni kweli huwezi kuacha habari ya Boko.
Of course sasa Mkenge ananiambia na matatizo gani? Tuseme tu kweli. Unaiachaje? Lakini kwa fact ambazo Mkenge amepewa leo, unaweza ukashangaa Mkenge kaibuka na story nyingine tofauti kabisa.
Tena huyu mwandishi amekwenda mbali huku.
Na Mkenge usije ukaacha
huku unasikia huku waandishi wamekwenda mbali. Wakasema Mkude bado. Yani wakaenda na heading nyingine huko ndani kwenye story. Mkude bado. Wakati Boko akiwa ameshamalizana na Simba huku Kapombe na Nyoni wakiwa wanafuatia, kiungo mkabaji wa Simba Jonas Mkude bado hajajua hatima yake ndani ya timu hiyo.
Na ngoja nikwambie labda chanzo cha hiyo story. Nafikiri Jumapili, Jumatatu ilitoka na story ya nyota watano wana uhakika kama mlisoma Bingwa. Wana uhakika kabisa. Na mimi nilipewa ile story na kiongozi wa ndani kabisa wa Simba baada ya kikao walichokaa karibuni kabla ya Jumapili. Kwa hiyo ni story ambayo mimi naifurahia kwa sababu nilimbana yule mtu aniambia akawa anakataa kabisa. Lakini baadaye akasema tu bwana hivi na hivi watu watano, kwa sababu watu kwanza walikuwa wana hofu na mtu kama Mkude anaweza labda asiwepo kwenye kikosi kinachofuata cha msimu mpya wa ligi kuu.
Kina Ndemla.
Ehe. Kwa hiyo yani kuna na Simba sasa hivi ilivyo na focus zake katika michuano ya klabu bingwa, ligi ya mabingwa Afrika. Sababu kama umeona safari wameingia robo finali, lakini mwakani wanataka wafike mbali zaidi. Kwa hiyo na wamecheza michezo ile wakiangalia aina ya wachezaji walionao. Mara asilimia kubwa wote mmeangalia zile mechi. Tulikuwa tunaona kabisa Simba ina wachezaji wa aina gani na timu za wenzetu zina wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo kuna reshuffle kubwa inakuja katika klabu ya Simba walivyomaliza michuano wakasema. Kwa hiyo hofu ilikuwa, je, nani anabaki? Nani anaondoka? Ndio chanzo kilichonifanya mimi nibwele story ya wachezaji watano uhakika, nyota tano tayari uhakika Simba. Na kati ya nyota hao niliotaja Boko alikuwepo. Yuko Boko, Erasto Nyoni, Mkude, Manula na Kapombe Shomari. Kwa hiyo ni story ambayo
kwa Mkude hapo iko 50-50.
Kati ya wachezaji kuna wachezaji karibu 11 wa Simba.
hata kwa Boko
Yeah, Mkude anaweza kaondoka.
Wanamaliza mikataba.
Ana ofa nchi nyingine.
Hii imeiangaliaje?
Kuna
sio kwani lazima iwe nchi nyingine,
Wachezaji karibu 11 wa Simba wanaweza kuwa wanamaliza mkataba wao.
Sio wanaweza.
Wanamaliza.
Wanamaliza.
Kwa sababu ukitazama katika kikosi chao cha kwanza ni Clatous Chama,
Hili mmelitazama vipi?
Kagere.
Kagere, nadhani ni hao.
Kulibali.
Kuanzia Aishi
Kulibali.
Zana Kulibali, yeah.
Na Zana ukianzia kwa Aishi, Shomari, Mohamed Hussein, Elasto, kina Mlipili, ukija kina James Kotei, kina Jonas Mkude hao, wakina Haruna Boko mwenyewe, Okwi, wote hawana mkataba.
Okwi.
Kwa hiyo unakuta
Wana mkataba lakini unaisha.
Yaani ligi ikishaisha na mkataba umeisha.
Na mkataba wao unaisha.
Ina maana unakuta Simba kabla labda kutaka kusajili wachezaji wa nje au hata wachezaji wa ndani humu, kwanza wana kazi za kumalizana na hao walioko. Kuona kuta sio kazi nyepesi katika usajili.
Lakini nyinyi watu wengi hawajaliangalia kwa sababu nafikiri timu ambayo labda inatakiwa saizi ianze kutolewa macho na aina ya usajili na wachezaji wanaomaliza, yani kuipa ile nguvu hao wachezaji, lakini sioni hiyo nani.
Imeandikwa wiki 3 zilizopita.
Kama hiyo
Licha ya nani?
No,
Watu walishaandika toka wamemaliza ligi ya mabingwa.
Ndo kama hiyo umesikia story kama hiyo ya Boko.
Mimi nina issue moja.
Yake sio mwendelezo.
Mimi nina issue moja ambayo ipo kwenye paragraph moja amesoma sasa hivi hapo nani Jabiri kwenye gazeti la Mwanaspoti kwamba baada ya kumalizana na John Bocco. Yani hizo ni taarifa, ndio nisema kuna hayo maeneo mawili. Hizo ni taarifa za kipropaganda. Kwa sababu kuna fact kabisa za ukweli kabisa kwamba Bocco bado hajamalizana na Simba. Umeelewa? Kwa hiyo imeletwa kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kifanyike, kiendelee. Sasa haya ndio tunayoyasema kwamba katika kipindi hiki cha usajili unapopiga propaganda, sawa? Alafu mchezaji asije. Mnakumbuka kuna mchezaji alitoka Guinea akaja Yanga kufanya majaribio na Makambo.
Benin yule.
Benin?
Benin, yeah, Benin.
Sasa alitoka Benin. Sasa yule jamaa wakati ule unakumbuka zile propaganda, amesaini mkataba, sijui amefichwa hotelini, sijui zile zilikuwa propaganda za kuwaweka wana Yanga waone kwamba bwana, mashabiki wa Yanga waone kwamba bana kitu kinachoendeleza kinachofanywa na kamati ya usajili ni kikubwa cha kweli na nini na nini. Lakini at the end of the day magazeti yaliyoandika kwamba amesaini mkataba wa miaka 2, miaka 3, yako store, yule jamaa hayupo Tanzania. Umeelewa? Kwa hizo za upande huu. Lakini zile fact za ukweli ukweli kabisa kwamba ikoje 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 huwa zinakuja mwishoni. Kwa mimi naamini hapo kwa Bocco picha limeanza pia. Tusubiri. Mimi siamini kabisa kama amesajili kwa sababu data ninazo na siamini kama amesaini.
Yaani unajua kuna kuandika, lakini je, kuna uchambuzi ambao mnaangalia? Yaani sasa mnaanza kuingia performance sawa ya kila mchezaji na hasa wale wanaomaliza mikataba yao kwamba je, huyu anastahili kubaki?
Shida
Kuwashawishi wana Simba wenyewe, labda kuwashawishi viongozi wenyewe, kwa sababu mna nafasi ya kumchambua na kutoa vigezo kwamba kwa performance hii, kwa mechi hizi alizocheza, Simba wana kila sababu ya kumpa mkataba mtu fulani.
Ngoja nikwambie Mike.
Alafu inabaki sasa kuwa kwa viongozi na mwalimu na vitu vingine vya ndani ambavyo labda nidhamu na vitu vingine.
Mike, kama labda usomi magazeti, katika kila mechi inapochezwa magazeti huwaga wanachambua mchezaji fulani kwenye mechi, labda mfano Simba na Yanga, Aishi Manula amecheza asilimia ngapi? Labda huyu anampa asilimia 80 na
Hiyo sasa si kwa mechi mwani, hiyo ni kwa mechi. Mimi nakubaliana na wewe.
Lakini umezungumzia
Lakini sasa ule uchambuzi sasa unatoa kama ni makala, kama ni nini, kwa sababu sasa ndo tuko kwenye kipindi muhimu. Ndo tuko kwenye kipindi muhimu. Yaani ligi tunasema kwamba imeshakwisha. Japo bado bingwa hajapatikana, lakini tunasema ligi Sasa ule uchambuzi wa kina nyinyi yani mnafanya yani bado mimi naona kwamba mjautendea haki.
Imeisha.
Nafikiri unachokisema kiko sahihi. Hatujatenda haki, lakini sasa napata tabu mimi binafsi. Hiyo haki tunayotaka kuitenda waandishi, kwa mfano katika kufanya hiyo ni kama performance appraisal kwenye kazi za kawaida, kwamba tunapima uwezo wake, amefanya nini, alitekeleza mangapi katika majukumu yake, amefanyaje. Kwa hiyo huyu tumuongeze mshahara, tumuongezee mkataba, si ndio? Sasa kwa wachezaji ukisema timu zenyewe zinafanya internal ndani, wanawaangalia wachezaji wao performance walivyo perform. Sisi huku kwa waandishi napata tabu mimi kama mimi. Nakubalije rafiki yangu kipenzi Haruna Niyonzima aachwe Simba wakati mechi mbili tatu za mwisho kacheza, lakini mwaka jana msimu mzima alikuwa flop.
Lakini unaenda kwenye
Kwa hiyo ngoja nimtetee, ngoja nimtetee Niyonzima kwa kutumia hizi mechi mbili.
Niandike alipiga kidali, alifanya nini, alifanya nini. Na washawishi viongozi wa Simba. Na hiyo nazungumza mimi binafsi, unajua? Hapo Mkenge anacheka kwa sababu anajua.
Sasa ndio tunakuja pale kwenye fact, unaenda kwenye fact. Fact ina maana uangalii mechi. Yaani unazungumza msimu uliopita alikuwa na mapungufu haya, lakini baadaye alirudi
Mimi nimeona huyu jamaa ana matatizo.
Ameimprove.
akaimprove kwa staili hii.
Michael, ukweli ni kwamba alichosema Hassan, nimekubali, nimefurahishwa leo ni mwandishi ambaye kakiri matatizo.
Lakini Michael
Kwamba
lakini kasema peke yake.
sio peke yake.
Ah no.
Sasa umesemaje?
Kajizungumzia yeye nafsi yake.
Sawa. Sawa.
Sio waandishi wote.
Mimi najua utasema wewe mwandishi wa siku hizi kama unavyosemaga mwenyewe.
Kajizungumzia nafsi yake.
Lakini anachosema Hassani ndio ukweli kwamba waandishi wenyewe hawa yani wana wachezaji wao ambao ni marafiki zao wa karibu. Kwa hiyo huwa anampigania kwenye usajili bila kusema hicho unachosema wewe. Yaani kwa mfano recent sasa hivi tetesi za usajili zishaanza dunia nzima. Tunaziona hadi kwa wenzetu kwamba ukisoma magazeti kama ya Spain yanaandika kwenye English version ya Uingereza wanamzungumzia Jovic. Sawa?
Luka Jovic.
Jovic ambaye Madrid wanasema wiki ijayo wanamsajili. Sawa? Kwa pauni milioni 52.5. Manchester City nao wanataka kumsajili.
Saini yake.
Lakini kama unavyosema wewe Michael ambaye kakili Hassan kwamba wanaweka zile, kwa nini Madrid wanataka kumsajili huyu?
Fact.
Kwa nini wanataka kumsajili huyu? Kwamba wanataka kumsajili huyu kwa sababu kacheza mechi hizi msimu huu Ulaya, kafunga magoli 15, ana assist 20, hivyo. Kuna ile wanazungumzia labda kwenye lile eneo la 18 ana mobility ili kuweza kucheza na mpira, sio kusubiri kuscore, anafanya hivyo. Lakini kama anavyosema Hassani, Mwani anazungumzia mechi kiisha, kumzungumzia Boko mechi imeisha. Lakini sio kwamba unakuja overall sasa na nani.
Overall
Ligi si haijaisha.
Unaona? Kwa hiyo anavyosema Hassani, unakaa mwandishi huyu rafiki yangu kama tunavyomjua kama nani, kama Mkenge alivyokuwa rafiki wa karibu wa Ndemla.
Nitaka nimuulize Mkenge.
Kwa msimu ambayo Boko labda ameshacheza Simba.
Nilikuwa najua anapoenda wapi.
Alikuwa anamsema Mkenge.
Hapana, nilikuwa nataka niseme tu ukweli kwamba hivi unajua tuna ndani kwa ndani tunaweza tukawauza wachezaji wetu wakauzika Simba, wakauzika Yanga.
Sawa.
Kwa kuwapamba kwenye magazeti. Do we really help them? Tunawasaidia. Ndemla mara ngapi anakwenda nje kufanya majaribio anarudi, alafu hatuambiwi kama amefaulu au tunaambiwa tu amefuzu sijui majaribio, alafu tunamuona anarudi kucheza Simba, mwaka unakwisha, mwaka mwingine unaibuka unakwisha. Umeelewa? Humu ndani tunampamba sana. Je, tunamsaidia? Tunampamba mchezaji fulani kutoka nje, anakuja hapa, tunaelezwa fact na sisi tunaziweka pale bila kufanya utafiti. Sawa? Kwa sababu wakala wa huyo mchezaji ni rafiki yangu, sawa? Lakini tunaisaidia ile timu ikimchukua huyo mchezaji.
Na mnaisaidia nchi
Kwa sababu inamchukua mchezaji kutoka nje alafu anakuja anakaa bench, hachezi.
Kwa hiyo tunarudi pale pale.
Kwa hiyo ndio tunarudi pale kama ulivyosema.
Pale pale kwamba tunaweka ushikaji zaidi.
Kakubali Hasani leo, kakubali Hasani vizuri Ramadhani ya 12 leo. Kakubali kabisa.
Unafikiria kwamba huyu mtu nikimwandika tofauti alafu mshikaji siku nyingine atakuwa nipi tip.
Kama
Yaani leo tumegoma.
Lakini namtetea Mkenge yupo kwenye uandishi huu.
Mshahara. Yaani kuna tip fulani mahali unazipata.
Alafu Mkenge mwandishi mpya.
Alafu unaona kwamba nikiandika performance yake ni mshikaji wangu, lakini unazingua wewe. Yaani kuna vitu unavifanya mimi najua unazingua, lakini unashindwa kuvitoa pale. Yaani mpe mwandike mtu fact.
Maluwe nikwambie, kuna dada mmoja anaitwa Zainab Idi, yuko mwandishi wa Bingwa. Alikuwa rafiki sana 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 wa Mwalimu Busungu. Tangu Mwalimu Busungu akiwa Mgambo huko, Mgambo huko, alikuwa rafiki yake sana. Alipokuja Yanga, yule dada akaandika makala nzuri sana kwamba Mwalimu Busungu baada ya miaka mitatu anapotea kwenye soka la Tanzania.
Aliandika hiyo makala?
Na mimi ndo niliipitia. Yule jamaa na mimi nikaipitia na kwamba ikaenda kwenye gazeti.
ikaenda
Yule jamaa alivyosoma akampigia simu yule dada, wakalumbana sana. Lakini ile makala ilikuwa ni ya kumsaidia Mwalimu Busungu aweze kubadilika. Kwa kuwa alikuwa tayari ana kiburi, kaishaingia Yanga, alafu bahati nzuri alivyoingia Yanga akaifunga Simba. Umeona? Basi akawa yuko juu. Akawa alikuwa anataka kuandikwa sifa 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 kila siku. Matokeo yake yuko wapi leo Mwalimu Busungu? Na mimi hata mwaka wa tatu haujafika sijui. Yuko wapi Haujafika, yuko wapi Mwalimu Busungu?
makala itoke hata mwaka tatu hujafika?
Yanga kweli walikuja wakamwacha.
Kaenda Lipuli huko huyo. Jana mwaka jana tukawa tunamzungumzia mwaka jana Tukawa tunamzungumzia kwenye kipindi cha Kurasa hiki hiki na makocha wake wanasema mara kaondoka kambini akiagiza, sio amesema kichwa
Ya mwaka jana.
Kaenda kunywa ulanzi.
kinamuuma, mara sio wamemuona baa, mara anasema yuko Dodoma kwa mke wake. Sijui kama unaelewa. Yuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo sasa hivi ukiweka ushikaji unaharibu. Ndio maana anasema bado tunapita kwenye njia hizo hizo.
Lakini
Hatuko nani sana kwa sababu ya huo ushikaji.
Muda unatutupa mkono. Twende kwenye nani nyingine. Ligi inakaribia kuisha. Tutakuja kuizungumza kwa mwishoni, lakini tuzungumze tu ligi FA inamalizika leo.
FA, okay.
Twende kwa haraka haraka.
Leo kuna TPL kama alivyokuwa anasema Mkenge, leo kuna TPL, ligi kuu ya Tanzania. Tanzania Premier League.
Mbeya City
Leo Mbeya City anacheza na Africa Lion uwanja wa Uhuru.
Kuna ligi kuu inaendelea.
Africa Lion nafikiri ishashuka daraja, sio? Au nasubiri playoff?
yeah, wanakamilisha tu.
Inakamilisha ratiba tayari imeshashuka.
Ishashuka. Kwa hiyo Mbeya City nafikiri ndio nao wanapambana kujiweka kwenye position nzuri.
Kutoka kwenye position huko ya kucheza playoff.
Na pointi 46 kwenye nafasi ya 9.
Wana mechi, wana point kama 38 nafikiri au 40.
No, wana pointi 46.
Nani? 46.
46, 46.
46. Lakini bado pia hapo katika nafasi nzuri kwa sababu ukitazama hata msimamo mwenye aliyekuwepo
Hadi nafasi ya ngapi mtu anaweza kushuka daraja?
Mpaka nafasi ya 7 si ya 9.
nafasi ya 9 hayupo katika mazingira mazuri, yani hana tofauti yote, labda alikuwepo na nafasi labda ya 16 ama ya 17.
Wamepishana pointi 2 3.
Tofauti ya pointi 2, 1, 3, ambayo tofauti ya pointi hizo ni mechi moja tu.
Kwa sababu Mwadui ana pointi 38.
38.
Ambaye nafasi ya pili kutoka chini.
Alafu yes, wanaofuatia na wana 40, 41, 43,
Ni hapo hapo yani wanacheza.
Kwa hiyo yoyote anaweza akabadili matokeo.
44. Yoyote anaweza kashuka
Na mechi nyingi zimebaki, timu nyingi zimebakisha mechi mbili nimeona.
mechi mbili mbili
Mbili mbili au tatu, si ndio?
Ya mechi mbili mbili. Mbili mbili.
Kwa hiyo
Sababu hata Yanga mwenyewe ana Mbeya City Jumatano na Azam weekend.
na Azam. Kwa hiyo leo kuna hiyo mechi itaonyeshwa moja kwa moja na Azam 2 kuanzia saa 10 kamili.
kama kawaida.
Ngoja napata ukakasi kidogo.
Saa 1.
Inachezwa Chamazi.
Eh?
Inachezwa Chamazi ya Africa Lion na Mbeya City.
Mechi ya
Inachezwa Uhuru.
Hiyo ni sawa.
wewe unasema mechi ya FA.
Mechi ya ligi kuu ya TPL saa 10.
Napata ukakasi kidogo kwa muda mfupi. Ina maana ligi yetu kuna kina Yanga watamaliza, alafu Simba atakuwa anamalizia mwisho.
Haiwezekani.
Hapana.
Hapana.
Au watamaliza pamoja?
Anamaliza pamoja.
Watamaliza wote pamoja.
Okay.
Na amesema juzi mtendaji mkuu wa bodi ya ligi.
Nilipata tabu sema anamaliza, anacheza Jumatano alafu Jumamosi anamaliza na Azam. Sasa Simba mechi tano anazichezaje kuanzia leo mpaka Jumamosi? Ndio maana kana najiuliza.
Hapana, hapana. Mtendaji mkuu ameweka vizuri wa bodi ya ligi Wambura kwamba Simba watacheza mechi zao hapa katika muda mfupi mpaka mechi yao na Sevilla watakuwa wameshabakisha mechi moja ama mbili.
Okay.
Moja nafikiri watakuwa wamebakisha.
Watakuwa wamebakiza mechi mbili kwa sababu Simba anacheza Jumapili, sio?
Sababu mechi ya mwisho Simba inaenda kumalizia Jamhuri.
Anacheza Jumapili, anacheza Jumanne.
Anacheza na Jumanne. Baada ya hapo anakwenda kucheza na Sevilla. Atakuwa amebakiza mechi mbili ambazo sawa na wenzake, sasa ndo pale
Mbili, ambazo sawa na wenzake.
Okay.
wanakwenda sawa.
Kwa hiyo na saa 1 kamili kupitia Azam HD na Azam Sports 2, finali ya FA Cup kati ya Manchester City na Watford kutoka Wembley, London, Uingereza.
Pazuri.
Mimi nitaenda kuwatazama nani?
Lakini amja
Watford.
Utaenda kuwatazama Watford?
nani sana.
Kuna washikaji zangu nawakubali sana kina Troy Deeney, Gerard Deulofeu.
Na
Nitaenda kuwatazama ya.
Nakubali sana.
haijapewa uzito kwenye magazeti kwa sababu ya aina yenyewe ya timu.
Haijapewa uzito kwenye magazeti.
Ya Watford.
Manchester City unajua mashabiki wake wangapi?
Manchester City na Watford haikupewa
Yaani ingekuwa hiyo finali ameingia Man United au Arsenal, hata kama angekuwa anacheza na Watford.
Man United.
Mimi najua kwenye bingwa hapo nyuma leo kulikuwa kuna shughuli. Kwa sababu
Lakini nikiangalia kuna habari ya Real Madrid tayari ya nasa striker mpya, lakini hakuna habari ya fainali ya FA.
Na Man United yenyewe tungeandika kwa historia tu.
Yani kama anavyosema labda Mkenge ni kwa sababu watu wameona Watford, labda ingekuwa Manchester City, labda kama mwaka jana Chelsea na Man United ndo wali nani.
Yeah.
sema timu zenyewe unaangalia, yani kama vile ilivyocheza mwaka jana Singida United na Mtibwa FA ya Tanzania. Kwa haikuwa na mashiko makubwa sana kwenye vyombo vya habari hasa magazeti kwa sababu ya aina ya timu zenyewe, watu wanaozishabikia na vitu kama hivyo.
Lakini pia bado kuna nafasi ya media au magazeti au vyombo vya habari wakaipa uzito na watu wakalazima wajiulize kwamba hii ni kitu gani?
Ni kitu gani hiki?
Yaani mkiipa uzito na kila mtu anasema inaelekea kuna kitu tofauti, hebu twendeni.
Tuanze kwanza kutengeneza base za mashabiki.
Mimi nafikiri
Unaipa uzito sawa, utaandika, lakini gazeti litabaki.
Sasa ndo natafuta namna ya kutengeneza.
nimeangalia Daily Mail la leo. Daily Mail la leo
Tumetengeneza Azam wewe mpaka tumechoka sasa hivi Azam.
hiyo story ya FA yenyewe kwenye Daily Mail haijakaa.
Azam inarudi.
Na free inarudi.
Kwani ilienda wapi?
Ilikuwepo lakini
Ilienda wapi?
Ilikuwepo.
Azam sipo nafasi ya pili ya tatu.
hapa katikati ilivyokuwa haja imelegalega.
Eh.
Itarudi, yani itarudi vile ambavyo nyinyi
Itarudi
Na hii hapa
mnataka.
front page. Wewe siku hizi unaiona Azam front page?
FA ina
Sio sana.
Kwa nini watu wanunui magazeti?
Nguvu yake imepungua kidogo.
Kwa sababu ya
Bezi ya mashabiki. Sasa hivi Azam mashabiki tunawaona.
wameanza kurudi. Kwa hiyo tutategemea kuona fainali ya FA Azam Sports Federation Cup ikiwa ina coverage kubwa kabisa.
Ikiwa na mvuto kabisa. Yes, kubwa kabisa na mvuto.
Ehe. Mambo yanakwendaje hapo? Kitu gani kikubwa kingine ambacho kimejiri kwenye vichwa vyetu vya magazeti?
Kikubwa ni usajili wa, hata ukiangalia magazeti nyuma huko ni habari za Ulaya. Manchester City hatarini kufungiwa, kuna hili sheria yao ya financial fair play, yeah.
Ya financial fair play.
Hiyo ni mbaya sana hiyo.
Na fainali ya Ulaya ambayo itachezwa Juni 1
Yaani wao wameenda mbele zaidi.
kule Madrid, yeah, Wanda Metropolitan kati ya Tottenham na Liverpool.
Yaani wao wameenda, si ndio? Yaani wameenda
Alafu kuna Ramsey anaaga rasmi juu Arsenal wameiweka.
Sasa age mara ngapi?
Sasa si unajua wanasema anaaga rasmi kwa sababu kuna mechi hiyo ya fainali ya Europa. Baada ya hiyo mechi
Hiyo baada ya hiyo mechi yani.
Na Chelsea, na Chelsea.
na Chelsea. Huyu naye anaona amezungumza kwamba kama Arsenal isipochukua ubingwa wa Europa yeye anabidi aondoke. Lacazette.
Na ni kwa sababu pia unaweza kuona Lacazette anatoa kauli hiyo
Amezungumza yeye mwenyewe.
Yaani
Nimeona mimi kwenye magazeti hata hiyo.
baada ya taarifa kutokea
kwamba asipochukua ina maana na yeye mwenyewe asipofunga vile vile.
Inabidi afunge sasa, si ndio center forward bwana.
Inabidi afunge kwa sababu usipofunga unataka nani afunge?
Watachukuaje enzio?
Lakini wanasema habari hii ilikuja baada ya yeye kuona kusema Griezmann anaondoka. Kwa hiyo kama anaonekana yeye kama ni mbadala wa
wa Griezmann
Wa Griezmann.
Griezmann kule nani Atletico.
Atletico.
Ba, tunamalizaje na muda wetu unatupa mkono, tufanyaje? Nini ambacho mnakiangalia? Tuanze na Mkeyenge, kulingana na vichwa vya habari vya magazeti vilivyojiri wiki hii na tunakwenda kwenye weekend hii.
Mimi nadhani kubwa ni vitu viwili. Mosi ni hiyo sakata la Heritier Makambo plus Mwinyi Zahera na Yanga wenyewe, na kingine ni Mbwana Samatta Popa kushinda ubingwa wa Belgiji.
Makambo na Yanga.
Watu waingie deep zaidi.
Yaani tutokee hapo kwenda mbele.
Mwani, unasemaje?
Si tofautiani sana na Mkeyenge, lakini kuna kitu nakitamani kwa mafanikio ya Samatta.
Tunamaliza, tunaingia.
Natamani nisikie timu zaidi zinamtaka zao ligi kule maarufu England, ya ukiachana na Belgium.
Ukiachana na Belgium.
Natamani sana nimuone Samatta akicheza Uingereza kama alivyo Victor Wanyama na wengine wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kumwombea kila laheri, kijana wetu anatuwakilisha vyema na anafanya vizuri, na sapoti ya Watanzania ndio nguvu yake. Watanzania tuendelee kumsupport.
Yeah, mimi nafikiri kwanza kwenye sakata la usajili wa waandishi tuende deep zaidi, tujaribu kubadili mitazamo ambayo tumekuwa nayo.
Bumbuli.
Tujaribu kutenda haki ili kuzisaidia timu zetu ziweze kupata wachezaji bora zaidi. Pia waandishi twende deep katika kutafuta information za ukweli. Unajua sasa hivi tukirely kwenye mitandao tu, kwenye mitandao kuna mambo mengi. Kuna zile fake news, kuna zile unajua. Alafu kuhusu Samatta nafikiri tumwandalie kama inawezekana. Nadhani chama cha waandishi wa habari za michezo mpo TASO, mnaweza tukafanya mchakato hata wa kumwandalia kahafla kadogo
Na Mwani ni mjumbe.
Nimeamini hasa na matatizo.
anapokuja. Ni ukweli, anapokuja Samatta tupate apate coverage.
Vitu vyake ni vigumu vigumu tu.
Nyinyi ingekuwa ngojeni muone wa Kenya nani Wanyama kama atachukua kombe la nani ile watakavyompokea Wanyama wa Kenya pale.
Sasa ujue Hassan unavyoongea hivyo, samahani kidogo, samahani kidogo kwa kuingilia, samahani.
Kwa hiyo na sisi tumwandike.
Ujue Hassan anavyozungumza vitu aziifu ni Jabiri.
Vigumu.
Jabiri sio mwandishi. Hassan yeye by professional ni mwandishi. Eti chama chenu kipo. Chama chetu Hassan wewe nani?
Nimesema TASO, nimesema chama cha waandishi wa habari.
No, umesema na ukasema hapa na ukasema na mwani hapa eti mjumbe.
Umesema chama chenu.
Okay, malizia Bumbuli, malizia Bumbuli.
Yaani huyu nahisi ana matatizo.
Kwa hiyo mimi nafikiri tumwandalie ili aweze kupata coverage kubwa kwenye mitandao, apate coverage kwenye magazeti, ili hata wao kule Genki waone huyu jamaa amefanya kitu cha namna gani.
Mjumbe wa TASO kweli.
Umeelewa? Ili hata dunia
Kama wao sasa hivi wanapomkiki.
Yaani mna nafasi ya kumfanya thamani yake kule iongezeke.
wajue kwamba hata sisi thamani ipande. Yeah, unajua dunia ione kwamba tumefurahishwa na alichokifanya ili thamani yake Mbwana Samatta iongezeke. Kwa hiyo naamini trend hii tuiendeleze waandishi ya Mbwana Samatta kwa ukubwa wake, kama kwenye makala na nini, na ikiwezekana hicho kihafla kiandaliwe kifanyike.
Kwa sababu sasa hivi tunaona wanapofanya wale.
Na usajili basi tujitume zaidi waandishi kwenda deep kutafuta zile exclusive.
Mwanaspoti wao
Ila niwapongeze sana Mwanaspoti.
Kwa hiyo habari ya Samatta, maana wao wamekwenda mpaka kule, alafu wamefika pale kumalizia mechi ya mwisho na wamekuja na kitu kizuri.
Wamefika pale kumalizia mechi yao ya mwisho.
Ingawa sasa Nafikiri hiyo ndio ingekuwa juu ya Boko, alafu hiyo ya Boko ikashuka chini.
Kuna mtu alitegemea hicho kitu? Walijiongeza. Umeona?
Kwa sababu wao wako na authority, wamekwenda mpaka pale na wana picha exclusive.
Sisi hapo.
Hizo lazima utauza tu, yani piga geuza hizo lazima utauza tu.
Hapo ilitakiwa itambae hapo.
Ingekaa juu hapo kabisa, hiyo ya Boko ikashuka chini. Tuwape credit Mwanaspoti, wamefanya kazi nzuri sana.
Walituma mwakilishi hawa eh?
Kwa picha hizi lazima kuna mtu ametumwa, amefika pale kabla ya kwenda kuangalia mechi ile ya mwisho, ambapo ndipo mambo yalikuwa bang bang. Mimi nikushukuru tu Jabiri, una la mwisho la kuambia wahariri.
La mwisho ni kwamba Kesho kupitia ZBC2 mtarusha yale mashindano ya makubwa ya Qur'ani Afrika pale uwanja mkuu wa taifa, sio?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa watazamaji wote wanakaribishwa
waendelee kufuatilia
chini ya Alikma Foundation. Nafikiri mlihudhuria kwenye press, si ndio waandishi?
Yeah.
Watakaoweza kufika itakuwa ni jambo la busara zaidi.
Ramadhani Cup inaendelea by the way.
Kufuatilia,
Ramadhani Cup inaendelea, kwa hiyo pia
na Ramadhani Cup inaendelea. Bado mambo ni mengi, Ndio niwaulizeni sasa.
lakini sioni kwenye magazeti.
Na ina wadhamini, Abdul anaenda kila siku.
Ngoja
Lakini sioni
nilikuwa najaribu
kutazama.
Na timu yangu Binstum pale tumecheza mechi yetu ya mwisho, tumepata sare, nyingine ninacheza leo.
Mbona mwandiki?
Na ina wadhamini wengi.
Haina haiuziki.
Swala la kuandika sio swala la kukosa mdhamini. Kwani si ligi yetu, ligi kuu Tanzania.
Haiuziki.
Haina mdhamini.
Haina wasomaji.
Lakini inaandikwa.
Lakini ile ina wadhamini wengi.
Tufanye kuencourage sasa kwamba jamani waandishi tuende sasa tukaandae.
Waandaji hawajaweka mipango ya
Labda pia.
Yaani kweli hiyo ni kweli.
Mipango gani sasa? Wewe unaenda kutafuta story.
Ya watu kwa sababu lazima kungekuwa kuna press conference, watu wanajulishwa.
Unatengeneza press conference.
Unakumbukaje? Watu wakueleza, umpate mtu akupe undani, imeanzishwa kwa dhumuni gani, labda watu kusubiri iftari au
Habari. Mwani unajiongeza.
Kwa sababu ukienda pale hujui
Hujui muulize na nani. Ndio maana usitulazimishe kuandika habari zisizokuwa na vyanzo.
Wewe unaenda kuongea na viongozi wa timu
Viongozi
Mimi namjua kiongozi wa ile nani.
Huyu mwenyewe anakuambia timu yetu. Yeye nani Bislu? Sasa huwezi kwenda pale.
Mimi ni mchezaji. Mimi ni mchezaji.
Nikushukuru sana Mkenge.
Viongozi wa Ramadhan Cup wajitokeze jamani,
Nikushukuru sana Mwani pamoja na Hassan Bumbuli pamoja na Juma Jab. Tulikuwa hapa tukijaribu kudadavua yale yaliyojiri kwenye vichwa vya habari vya kimichezo. Tumeweza kujadili kwa kina hasa yale mambo makubwa ambayo yalikuwa yakijiri hapa, moja likiwa la Heritier Makambo, John Bocco, Samagol, Mbwana Samatta. Alikadhalika tumeweza kuangalia kuhusiana na FA Cup finali ya kule Uingereza, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara, mechi zitakazoendelea kwa siku hii ya leo na mambo mengine yanahusiana na usajili kwa ujumla wake, hasa kwenye hizi vilabu vikubwa. Na umesikia wahariri hapa wakisema kwamba inabidi sasa waingie deep zaidi ili kuweka mambo sawa na kuja na vitu ambavyo vitawafanya watazamaji na wasomaji waweze kufanya vitu vya ziada zaidi. Nikushukuru sana.
Shukrani.
Salama kabisa.
Salama bwana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nikushukuru na wewe basi, nikutakie asubuhi njema na utulivu tu katika hali hii ya mvua. Unahitaji busara zaidi. Asante.